Happy Sabbath, happy Sabbath, happy day, happy Sabbath wherever you are. Mambo zimekuwa noma noma. Na today I've not got until since yesterday. Hata zile video nilipost jana nilitoa juzi. So kuna moja tu peke yake nilitoa jana ile ya Riaga. So jana nilikuwa live pale kwa senior. Na mimi nashangaza sana. Nashangaza na vitu zingine na so nashindwa, oh, what's really happening? Mimi kuna kitu hapa ilinisumbua akili sana. Oh, kama Frank alishatoka pale, alitoka aje? Na wakati alitoka, did Dave show the fans that one of his client, one of his worker ametoka? Na if no, kama alishatoka, huyo mama amerudi kufanya nini hapo? Unajua saa zingine nakaanga chini nasema huyu senior shida mingi analetanga kivi yake. Shida mingi sana anajileta tu yeye mwenyewe. Tumekupenda senior. You are our hero, wewe na Dangulu, Raf, Riaga, Director J, Chisaka, Ibrahim, Bekan, Brian, and so many who are doing loyalty test. Why can't you just get what fans are telling you? Najua ni vingumu kusoma hizo ma comments, manake hapo comment hapo watu natusi watu sana. Few sana that are good people. 98 ndio wako sawa. Lakini wengine amekaa tu mahali instead of watch na wacha hata kucomment, yeye kazi yake lazima akutusi ndio asikie raha. So Senior Dave, sometime don't give us his hard work. Why am I saying this? Wewe umejua vizuri huyu Frank yuko hapo. Tena unaruhusu huyo mama anaingia hapo. Huyu mama, mimi hata Ndola ungekubali aingie kwa hiyo studio yako. Ndolo mwenyewe. Maana hakuna kitu inaweza kusaidia na maisha yako. Hiyo Ndolo unaona hapo. Hakuna kitu inaweza kusaidia nayo hapo. Ndolo, Nguku wa Ngole, huyo sijui wao wachawi wachawi. Hakuna kitu mtu kama baba Uncle wa Champi anakuja studio atakusaidia na nini? Wanaroga watu wanajidai na wana hata lolote. Ona something like Ndolo. Kujigamba na anajigamba sana, anajigamba sijui Virgin Ndolo. Anasema hata vitu like a primitive person. Mtu mkubwa hivyo anaandika ati Virgin Ndolo. Do you know what you are saying? Do you really know what you're speaking about or what you're talking about? Virgin Ndolo, are you mad? So, Senior Dave, can you fanya tu piga marufuku kwa hiyo studio yako? Piga marufuku kwa hiyo studio yako. Acha hizi michezo. Kama wanasema Frank, alafu umeandika hapo kumbe alimuua. Alafu anakuja kwa studio yako tena. Anakuja kufanya nini? Huyu kwa charity huyu. We all know Mama Frank ambaye ndiye anaweza tuambie ukweli. Pigie Mama Frank muulize kama Frank ako wapi. Ama amekufa, na amekufa nani amemuua? So kuna vitu zingine we need to ask ourselves. Let not just speak because people are speaking. And don't allow what ulisema last time that mtu anakuja hapa anakaa anagonga mlango hadi wanapigia watu kelele, landlord ana complain. Enda hapo kwa mlango, mfungulie, msikubali aingie. Mwambie sitaki kuingia kwa hii studio. Atakuelewa, wewe ndio mwenye studio, hata ingia na nguvu. Yes. So kuruhusu hao watu wanaingia kwa studio yako inachosa watu akili ya audience wako. Vitu nyingi sana zinaniboa, yani sikudanganyi.
Huyu mama ananibore. Sitaki kusikia mambo ya uchawi tena hapo kwa studio yako. Ndolo naye fuga kwanza, yeye aende kabisa. Ananyenyekea hapo sasa, anataka usaidizi ndiye anayekuja ananyenyekea hapo kama mwenye hajawahi fanya dhambi. Let him go. Ama wewe ukikuwa na shida hapo kila mara unasikia raha. Ndeva watu wanakusumbua. Let those people go. Let them go, go. Hata hiyo uchawi inakusumbua, hiyo jana ulianguka juzi pale. Ile ni Nguku wa Nguli na Ndolo. Ndolo na Nguku wa Nguli ndio wanakuroga uko wa Champi. So don't spare anyone there. Hata huyo nani mtoe kabisa huyo Champi. Hafai kukua kwa hiyo studio. Wacha tuende nyumbani au kuzaliwa na yeye. Umeshang'ang'ana na yeye mara mingi sana. Na haya shida zote zingine zinakuja juu yake. So me I would like to request you. Au mama, huyo mama mwambie kwende huko. Hakuna kia sijui amekuja hapa kufanya nini. Kama unaona movie, kama unaona hii video for the first time, kindly just subscribe.